Kikao hicho kilichokutana makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mjini Dodoma chini ya mwenyekiti Rais Jakaya Kikwete pia kimemteua aliyewahi kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano Mohamed Seif Khatib kuwa katibu wa organization, huku aliyewahi kuwa waziri wa fedha Zakia Meghji akichaguliwa kuwa katibu wa uchumi na fedha. Kikao hicho pia kimemteua aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Asha Rose Migiro kuwa katibu mkuu wa siasa na uhusiano wa kimataifa, huku katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Nape Nnauye akiendelea kubakia katika nafasi hiyo.
Tumemteua ndugu Abdulrahman Kinana kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Tumemteua ndugu Vuai Ali Vuai aendelee kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Tumemteua ndugu Mwigulu Nchemba, Lameck Mwigulu Nchemba awe naibu katibu mkuu upande wa bara. Tumemteua Dr. Mohamed Seif Khatib kuwa katibu wa organization wa chama chetu. Tumemteua Zakia Hamdan Meghji kuwa katibu wa uchumi na fedha wa Chama cha Mapinduzi. Tumemteua Dr. Asha Rose Migiro kuwa katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa wa Chama cha Mapinduzi. Na tumemteua ndugu Nape Nnauye aendelee kuwa katibu mwenezi wa chama chetu. Tumekubaliana, tumezungumza kuhusu kuanzishwa chuo na tumemteua ndugu Wilson Mkama kuongoza taratibu zote za kuanzishwa chuo cha uongozi.
Kikao hicho ambacho ni cha kwanza kwa wajumbe waliochaguliwa katika mkutano mkuu pia kimejadili masuala mbalimbali ya kuimarisha chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2014. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.